Bas, mimi ni dakika 2 peke yake. Mimi nataka nichukue nafasi kwanza kushukuru watu wa Kisa East kuchagua kiongozi wenu hapa na pia kutukaribisha kwa heshima kubwa sana. Mimi nataka kuwatuma viongozi wenu kwa sababu naona katika huu mrengo nesisenye na ule mrengo kuno, si ndio? So abantu bana batukha betsa mbabore enywe sababu kwa Kenya, lakini mmanye sisi tuko katika United Opposition kwa sababu tumewapatia hao watu wa Kenya Kwanza, wameshindwa kufanya kazi and we have no business for them, kwa sababu hapa Kakamega hakuna kitu ambacho tufanyia. Tulikuwa hapa na project ya 2 billion ambayo ilikuwa ni ya stima, lakini hao jamaa walipotea na hiyo pesa ya 2 billion ya stima from French government. Sasa hakuna stima yetu. So we want to tell them, na hii stima ilikuwa inakuja hapa Khwisero na all the 12 constituencies za hapa. Sawa sawa. So hawa jamaa kikuja hapa, msiwaambie, ambie wewe ongea mambo yako enda, na tunajua hapo kwa watu wenye wameongea hapa. Tuko hapa na rais ako hapa. Tuko hapa na deputy president ako hapa. Sasa mambo mengine yote serikali ya Kenya iko hapa. Mundasha bure. Simrajia mimi nilitembea Kenya yote na nimeona serikali iko hapa. Na hii safari tutakuja kuendelea huko mbele. Sasa tumkaribishe Mheshimiwa Natembeya. Karibu Mheshimiwa Natembeya.
Khwisero hoye! Waluhya hoye! Harambee! Harambee! Hawa wageni wetu leo wamekuja kuthibitisha, maana wamekuwa wanasikia story kwamba nyinyi hamuko kwa one term. Ati mwaka ujao jamii ya Mluhya ndiyo inaenda kuuza Kenya. Leo hii wamekuja kusikia sauti. Watu wangu, muko tayari? Wacha tuone kwa mikono wale ambao wako tayari, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Mimi nitaongea mambo matatu tu. Jambo la kwanza, viongozi wetu wote ambao wamechaguliwa isipokuwa huyu SALASYA, wote wanakaa kule kwa mafuta, wana enjoy wakati watu wetu wanaumia. Mimi naambia watu wa Khwisero, hii timu ambayo mnaona hapa ndio inakuja kukomboa Kenya. Wala ambao wako kule dakika ya mwisho wakikuja mbio, wakikuja kwetu tukubali ama tukatae. Mimi naomba wenzetu ambao hao wazazi wetu walitupeleka shule, mumesoma vizuri, sasa wakati wa kuja nyumbani kuokoa watu wetu umefika. Hatuwezi kuchagua viongozi vibaraka tena. Kuchagua viongozi vibaraka ilikwisha 2022. Khwisero, mko tayari? Hii serikali imeongeza gharama ya maisha, usiku na mchana ni ushuru. Wanasema sisi kama upinzani we have got no ideas. Sisi tuko na ideas. Badala ya kuweka vitu ambayo ni luxuries ikuwe mingi, wapunguze hiyo vitu na ushuru itaenda chini. Ama namna gani watu wetu? Ili watu wetu wakuwe na pesa kwa mfuko. Hii serikali imemaliza Western, Mumias ilienda, Nzoia ilienda, Pan Paper ilienda, kila kitu ilienda, sisi tumebaki zero. Watoto wetu hawana kazi, ama wako na kazi? Hii serikali ambayo tunataka kujenga ndio serikali ambayo inakuja kukomboa sisi. Waluhya mupo? Waluhya mupo? Muko tayari? Muko tayari? Ningependa kuhakikishia kitu kimoja, ya kwamba hii timu ambayo mnaona hii na ile timu ya Linda Mwananchi, tutakuja kukaa pamoja tulete candidate mmoja. Tumeelewana? Yule candidate ambaye anaenda kupambana na Ruto, na nyinyi mkijitokeza na kura yenu milioni 6, Mlima milioni 8, tayari tu Mlima na Ukambani na Western, Kasongo amefanya nini? Amefanya nini? Saa hizi anasikia mahali tunaenda anakuja hapo. Hata nasikia amepanga safari ya kuja Kakamega. Watu wetu, huyu jamaa akikuja anakuja na pesa mingi. Tumeelewana? Akileta pesa mkule pesa, maana hiyo pesa ni yenu. Msiogope kula pesa, tumeelewana? Lakini akitoka tunamwambia one term. Mama namna gani? Mimi niliambia watu wa Trans Nzoia kwamba nikikuwa governor sitaki kuongoza watu waoga. Na sisi Waluhya huwa tukue waoga. Hii uoga ilitoka wapi? Umeanza kuwa waoga? Tunakula hiyo pesa na madharau ama namna gani?
Tukijua kwamba ukombozi umefika. Jambo la mwisho, Ruto ameenda kule DRC. Uganda imefunga mpaka na DRC kwa sababu ya Ebola. Yeye anapewa pesa kidogo na Amerika ambao wamekataa watu wao wenye Ebola kwenda Amerika, nchi ambayo ni first world. Anakubali wagonjwa wa Ebola kuja Nanyuki kule Laikipia kuja kuambukiza watu wetu Ebola. Na mjunge, tangu dunia iumbwe Kenya haijawahi kuwa na Ebola. Ebola ya kwanza italetwa na Ruto. Mtakubali ama mtakubali? Mumekataa? Mumekataa? Ruto anakuwa rais wa mwisho ambaye atapanda ndege apigiwe saluti na jeshi aende kule ng'ambo kwenda kuomba pesa. Akirudi baada ya kuomba pesa anapigiwa saluti na wanajeshi wa Kenya. Sisi tunarudi kwa ile serikali ya Mwai Kibaki na Wamalwa kijana ambaye mambo ya World Bank, IMF na kuomba mipaka haikukuweko. Tumeelewana? Hautuwezi kubali tena rais of a sovereign state akuwe anatembea na bakuli kwenda kuomba misaada, na hata hiyo pesa wakiomba haifiki kwenye taifa la Kenya. Kenya lazima ibadilike ama namna gani? Watu wetu, naomba Wakenya mseme kwamba lazima akuwe Kalonzo, lazima akuwe Matiang'i, lazima akuwe nani, kwa sababu ndio kwa jamii yako. Saa hii tunataka kiongozi ambaye anaelewa matatizo ya mwananchi, kiongozi ambaye atakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni akitafuta suluhu kwa masuala ya mwananchi. Wana bandu befenga kufuana kumutamba kwa kuupa kabisa. Kama kuna mtu maskini ni mtu Mluya, si ndio? Na nyinyi mnafanya kazi usiku na mchana. Hata tukiongea hapa, mama wetu wanafanya biashara hapa, lakini akienda nyumbani ako na pesa ngapi kwa mfuko? Wametupandia njama tupake chini, tukuwa tukifanyia watu kazi. Na mimi ndio nisema tawa, tutakubali hiyo maneno ama namna gani? Mnasema namna gani? Mnasema namna gani? Mimi nataka kuisara tupige tawa mpaka Sugoi watu wasikie, ama namna gani? Hapa funga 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 hivi. Wewe kama unanielewa funga hii ama namna gani? Sisi tunafukuza mambo mbaya peke yake, si ndio? Haya, funga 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 funga. Ufukara! Ufukara! Ukabila! Majivuno! Mapendeleo! Mapendeleo! Ford Kenya! UDA! UDA! Kasongo! Kasongo! Mlalifakiri. Nyinyi mko sawa sawa kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki.